Album Talks ambao hujihusisha na utoaji wa takwimu za album za wasanii, mixtape pamoja na EPs ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika maduka mbalimbali ya kimuziki kama Spotify, iTunes, Tidal na mahala pengine. Wametoa list ya album 8 ambazo zimekuwa streamed zaidi upande wa Spotify. Nazungumzia album kutokea hapa Africa. Kwenye list hii ya albums pamoja na EPs ambazo zimeweza kuweka rekodi ya kuwa streamed zaidi upande wa Spotify, namba 8 imeshikwa na Burna Boy kupitia albamu yake ya Twice as Tall ambayo ilitoka mwaka 2020, na hii kupitia Spotify pekee imekuwa streamed mara milioni 135. Nafasi ya 7 imeshikiliwa na Wizkid L kupitia albamu yake itwayo Sound from the Other Side ambayo ilitoka mwaka 2017, na hii on Spotify imekuwa streamed mpaka sasa mara milioni 189. Nafasi ya 6 imeshikiliwa tena na Burna Boy kupitia albamu yake Outside iliyotoka mwaka 2018. On Spotify imekuwa streamed mara milioni 197. Nafasi ya 5 imeshikiliwa na Ckay ambaye yeye kupitia EP yake ya CKay The First iliyotoka mwaka 2019 imekuwa streamed mara milioni 202, na nafasi ya 4 imeenda kwa Davido kupitia albamu yake Good Time iliyotoka mwaka 2019. Albamu hii imekuwa streamed mara milioni 202 on Spotify. Nafasi ya 3 imeshikiliwa tena na Wizkid L kupitia albamu yake Made in Lagos iliyotoka mwaka 2020. Hii ni album ambayo on Spotify imekuwa streamed mara milioni 270. Nafasi ya pili imeshikiliwa na Master KG kupitia albamu yake ya Jerusalem iliyotoka Januari 24 mwaka wa 2020 ikiwa na jumla ya tracks 10, imekuwa streamed mara milioni 317 on Spotify. Na nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Burna Boy kupitia albamu yake African Giant iliyotoka mwaka 2019. Albamu hii imekuwa streamed mara milioni 443 on Spotify. So Burna Boy anashika nafasi ya kwanza on Spotify kama artist ambaye kupitia albamu yake African Giant imekuwa streamed zaidi upande wa Spotify. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.